Unajua wale wana wa kupakazia wanakuwaga na tabia fulani sio za kuaminia. Amesema amekata pesa dina chuchumia pisi fulu namlilia, kumbe atabosi wa jambulia. Unapopai babu unaleta hisia, mapenzi lumaluma yapo kwenye tamthilia. Bia umelipia, msusi chumba umelipia, mpaka mchezo umelipia, fu unapanga pa kumwagia. Juzi mwanangu katika shipopi ya kokota mitaa fulani akati kila mbuku wanakopa pisi imetaka kulipa povi linamtoka mwana kachimba na shuka mwala pali kadondoka. Kofoni na kwaga makini mwamba kama chumakini, sipushi ndinga wala nini na nawala ila chini chini. Bas corona virusi, niko juu kama ndege ya Urusi. Haya maneno ni gundu ugusi, hata kuta kwa kamusi. Kitaki napenda mikasi iye ila sitata na tena wala basi hapana, siongeka so issue ya chapati kama hauko na doho nipate na mafunzo ya jeshi mgambo, kula vyote la soko dia pango, pita kama mkando wa pango, bora tupitie nyuma ya mlango. Bwana napita kija mwezi sio siri, I'm the best in the city, ishakuwa sio siri ya no. Na ukija kwenye maflow na yopita ni picha ya kutisha, ni vita ya no. Sasa hawa rappers siku hizi wamekuwa waimbaji wanaimba tuna hit ya no. Sasa wa mwenzangu walitaka kunilinganisha mimi na malapa gani bongo mia mor. Pigo za kula maslay kitambo tubaki na base, kitambo chimbo kwa base, fedha ya FIFA na base, kochi una madegezi, boti nyingine ni base, bondeka kote na base, shusha kiti upande begi. Bwana nikiwa nimekaa na wanangu tumechill, tuna sisi tukibless mimi nakula phantom. Ukiniambia nichane sasa hiyo michano, unaweza sema kama nimeshuka mamtoni. Ukija kwenye ngoma nazopiga zinapendwa na mademu, wanasema tamu kama za mkono. Ndio maana kila ngoma nikirusha ni swish na money mbuzi James LeBron. Fuck it. Ndio maana nikichana wanakuwa Ismail, leo wanafanya kufanya kama mimi. EA lapa ni wakali, ila bongo kuna lapa anayefanya maajabu kama mimi. Hii kitu siwezi kuacha mpaka ile pesa za kupushi Lamborghini.
Kamwe.
Nikichana uono na nini? Maana mimi najiona nikichana Ademan soma bitch, Ademan sema boki, that's my will.
Wanakaa chini.
Ale juu fuate juu, I don't want to one. Then niko juu, mimi mkali nikitimba, wote mnangoja nini? Wote ya flow, chochote tutakachokisema, kama hamna neno pesa mnaga mitu.
Yes bana. Ah.
Miongoni mwa vitu ambavyo binadamu huwa tumeumbiwa kuvifuata tu pasipo kulazimishwa ama pasipo nguvu yoyote ni kitu ambacho kinaitwa kipaji bana. Kipaji, lakini hisia pamoja na passion kwa ujumla, ule msukumo unaokuwa ndani ya moyo wako juu ya kufanya jambo fulani. Na hiki ndicho alichokifanya huyo dogo uliyemuona hapo, anaitwa Agustino Bruno Melele, dogo mmoja kutoka Swax huyu. Ni dogo ambaye ameamua kushow love na kuonyesha ni namna gani hisia zake zinaishi ndani ya moyo wake kupitia msanii maarufu nchini Tanzania saizi, Young Lunya, Mbuzi himself. Ni dogo ambaye ana flow almost nyimbo zote ambazo wewe unazijua za Young Lunya. Ni kipaji ambacho of course kimeibuka kutoka huko chini kabisa Swax, ambako nobody knows dogo yuko kule, lakini ashukuriwe Mungu bwana kwa maendeleo ya social networks na maendeleo ya teknolojia amefanya huyu dogo tupo naye leo hapa. Agustino ni nani? Anatokea wapi? Kwa nini ameamua kujikita katika career hii? Nikusihi tu ungana nami sambamba katika video hii mwanzo mpaka mwisho kwa kusubscribe, maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo kwa kuyagusa tu, kisha kengele itakayokujia ili kuwa mjanja wa kwanza ambaye ame turn on notification na kupata kila video yetu itakayopandishwa hewani. Lakini pia kwa wewe ambaye unajua kabisa kuna wajanja ambao wanapenda michano na wanaheshimu watu ambao wanaishi katika vipaji vyao, lakini kwa kufuata hisia zao, basi share video hii kwa ndugu jamaa na rafiki kwa kutumia link ya hii video. Huwezi jua bwana Mbuzi inaweza ikamfikia popote alipo na akajua namna gani kwa kushow appreciation ya huyu dogo. Anyway, huyu dogo bwana ni dogo ambaye anasoma darasa la 7, ni dogo mdogo kabisa mwenye umri wa shule ya msingi kabisa, anaitwa Agustino Bruno Melele. Huyu dogo kama nilivyokutanguliza kukwambia hapo awali, anatokea Swax, yani Sumbawanga town huko. Mtaa mmoja unaitwa Bangwe. Achana na Bangwe ile iliyopo Kigoma, hii ni Bangwe ya huko Sumbawanga.
Dogo anasoma darasa la 7 katika shule moja ya msingi inayoitwa Izia, yani Izia Primary School. Inasemekana dogo tangu awali ama tangu zamani ni mtu ambaye anapenda michano kupita kawaida. Anasikiliza ngoma za kila namna. Anafuatilia Bongo Flava kwa ukaribu zaidi, lakini anasema anapata raha zaidi pindi anaposikiliza michano. Hii video nimeipata kutoka kwa Masi Jasi, rafiki yangu, ndugu yangu mmoja ambaye namu-appreciate sana. Pia yeye huwa anapenda kufanya rap. Sasa akanambia, je bwana D, kuna dogo bwana anafanya kazi, anafanya rapping. Hebu sikia kitu kama hiki. Akanitumia clip moja ndogo ambayo kama ulivyoiona hapa, nasi kama Hatua TV tukasema hebu si tumeki appreciate hiki, ngoja tukipeleke kwa jamii. Jamii inasemaje kuhusu uwezo wa huyu dogo? So tumepresent kwako kama jamii, utuambie dogo unamuonaje? Na ameflow, hizo ni baadhi tu ya ngoma za Young Lunya, lakini pia dogo anatembea kwenye flow za Country Wiz, dogo anatembea kwenye flow za Moni wa Central Zone na flow nyingi za rappers ambao ni wamechipukia saizi na wanakimbiza hasa kwa upande wa trap na modern rap. Ni dogo ambaye of course anaupenda muziki kupita kawaida. Ni dogo ambaye anasema yeye hata akiwa shule anatamani siku moja, ndio hafikiri kuacha shule wala hafikiri kukaa mbali na shule, lakini anatamani siku moja aweze kuiishi ndoto yake. Na ndio maana hata ukimkuta street ukamwambia hebu nichanie, dogo anatembea na wewe kwa mauaji ya hali ya juu zaidi. Lakini hii ni funzo pia kwa wazazi, walezi pia na ndugu jamaa na marafiki wote ambao tunaishi pembezoni ama karibu na watu wenye vipaji. Kwanza kabisa, kuamini na kutambua kipaji cha mtoto akiwa bado mdogo, kwa kama huyu dogo hapa, dogo Augustino. Can you imagine huyu dogo akapata kushikwa mkono saizi hapa? Ni mtu ambaye anaweza akaishi maisha yake kwa furaha zaidi. Tuna mifano hai akina Justin Bieber, wameshikwa mikono akiwa bado machalii kidogo. Lakini angalia saizi ni huge artist. Ukizungumzia wasanii wakubwa duniani, Justin Bieber humwachi, na ni miongoni mwa wasanii wenye gharama kubwa zaidi duniani. Unamzungumzia Bieber. Vipi huyu dogo tukitambua na kuendeleza kipaji chake tangu akiwa chalii huku? Najua wewe unafuatilia na kutizama video hii, ndugu mwanafamilia wa Hatua TV. Inawezekana usiwe na uwezo wa kumshika mkono huyu dogo, lakini kwa kushare hii video huwezi jua ni nani atakayemuona Augustino. Lakini pia ukiangalia kupitia kushare hii video, si kwa kumsaidia Augustino peke yake, huwezi jua utakuwa umesaidia familia ya watu wangapi ama kijiji cha watu wangapi kupitia maisha ya huyu dogo kwa hapo baadaye. Tunapofanya vitu sometimes tusifanye kwamba nitanufaika kwa namna gani. Tunatakiwa tufanye kuona ni namna gani tunampeleka wapi mtu fulani, hasa ambao ana kipaji. I'm always trusting and believing in talent and hard working. Na hiyo ndo siku zote kauli mbiu ya Hatua TV. Na mara nyingi huwa tunakwambia Hatua TV, we are with you everywhere. Tuko na wewe popote pale. Anyway, angalia sasa saizi tumekutana na Augustino kutoka Sumbawanga, ambako hukutarajia kama unaweza tukafika ama tukamfikia kirahisi kama ilivyotokea sasa. Vivyo hivyo na wewe pia, kama una chochote ambacho unaweza ukahisi tunaweza tukashare, hasa kinachoonyesha kipaji ama kitu cha utofauti ambacho jamii unahisi inaweza ikatufikia, ni DM kwa Instagram David Mwakitalu 1, yani David Mwakitalu afu 1, na sisi tutatembea na video yako ama kitu ambacho unakifanya, ili mradi kinahusiana na kipaji, wewe umechora, umefanya kitu chochote kile ambacho unahisi jamii inaweza ikanufaika ama ikakusupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini first of all, let us show love kwa Augustino, dogo mmoja kutoka Swax, eneo moja linaitwa Bangwe, darasa la 7 kutoka Izia Primary School. Popote ulipo Young Lunya, kuna dogo ambaye anakuchallenge bana, lakini namna gani ana appreciate kazi unayoifanya. So keep on moving bro. Kuna watu ambao wanatambua kazi unayoifanya huku mtaani. Kumbuka mtaa ukikukubali moja kwa moja jamii imekuelewa. Nikusii tu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kusubscribe hapo, kisha tuende sambamba. Lakini pia kama una issue yoyote pia ambayo tunaweza tukashare, share na mimi hata kwa email davidmwakitalu@gmail.com au Instagram davidmwakitalu1, tuende sambamba. 1 ya moja namba kabisa, David Mwakitalu 1. Utaona kijana mmoja na smile pale, kisha twende sambamba. Kumbuka Hatua TV tuko nawe popote ulipo. Shout out kwa mamen Masi Jas kwa kunipatia hii video ya huyu dogo, lakini power respect kwa dogo mwenyewe Augustino, na heshima kwako Young Lunya, umetengeneza kizazi cha madogo ambao wanakuelewa mtaani. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana kitu kingine kikubwa na cha utofauti zaidi, ni kutakia ufuatiliaji mwema na wanafamilia mwema wa Hatua TV.